Leo hatujaja kukanyagana. Mi sijaja kukanyagwa hapa.
Eh, eh. Ehe.
Nimekuja kucheza babu.
Eh. Ah, uhondo tu.
Sikia maneno, kata mwembe panda mbuyu.
Itakuwa hatari namna hiyo.
Isiwe shida.
Inabidi uwe mvumilivu tena. Mwembe ulivyo na ule mbuyu. Ah.
Aya, ya, ni uhondo leo Ijumaa tunaanza kwa muduara muduara, kuduarika duarika, kuzungusha duara.
Eh.
Basi huu ni mduara dansi huu ambao ulifanywa na mapacha watatu wakiwa wamemshirikisha mzee Yusuf.
Eh.
Ni mduara, vile vile kuna utaarabu taarabu momo momo, kuna udansi dansi. Basi ladha tatu zikaingia, shika ushikwapo, ikawa imetokezea uhondo mtupu.
Eh.
Hii ni Uhondo 93.7 EFM, tunakualika uanze nasi hapa, maana mambo yatakuwa ni uhondo.
Ndio.
Yaani uhondo bana, ni uhondo unajua eh?
Ah, sana sana.
Jumatatu mpaka Ijumaa saa 9 6 mchana mpaka 9 alasiri, hapa inakuwa ni uhondo. Na time kama hii inakuwa inawezeshwa na Airtel, ambapo kipindi hiki sasa unapata kitu kinaitwa mkwanjika. Mkwanjika ni nafasi nzuri ya wewe kujishindia mkwanja na Airtel. Ni rahisi sana, unaongeza salio tu na moja kwa moja utaingia katika draw ya kushindania hadi milioni 300.
Eh, ndio mimi najua.
Mambo ya kupata hela haya yanakuja mazuri mazuri.
Alafu bwana, hii hata hii Okoa Mapene nayo ni mihela hela tu ambayo haukatwi pia. Ni Airtel.
Hiyo ni kwenye kutuma, hiyo ni kwenye Airtel Money sasa hiyo.
Eh, maana hiyo eh. Ah, wako vizuri, wako vizuri Airtel.
Sasa leo Ijumaa huwa tunakuwa na yule anayevuma mtaani.
Mhm. Eh, superstar wa kitaa.
Superstar wa mtaa. Na superstar wa mtaa anakuwa na vitu vingi ambavyo vinamfanya awe maarufu maisha yake.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Wewe Swebe umekuwa maarufu huko mtaani labda kwa sababu ya uigizaji uliokuwa ukiufanya toka enzi za Kaole mpaka leo.
Eh. Ndio, ndio.
Na sasa hivi tena upo kwenye uhondo, basi uhondo umezidi.
Eh. Ni uhondo mwanzo mwenga.
Ehe.
Eh.
Mimi naweza nikawa star labda kwa sababu ya kazi ninayoifanya, lazima unisikilize, lazima unijue.
Ndio. Ndio, najua, ndio.
Umeona? Na mwingine shughuli zake tu.
Hata mpiga picha naye anaweza akastaa kutokana na mashughuli yake ya kupiga picha kwenye maeneo tofauti tofauti, naye star kwa shughuli yake pia.
Yaani kuna kitu fulani kinachomfanya mtu awe maarufu katika mtaa wake au eneo lake. Anaweza asiwe maarufu wilaya ya Kinondoni, Ilala au Temeke, lakini pale mtaani kwao, labda mtaa wa Mango pale Kinondoni Mango, anafahamika vibaya mno, watu wanamjua.
Sana watu wote pale, watu wote wanamjua.
Basi leo tupo na dada anaitwa IVONI MHANDO. IVONI MHANDO pale Kinondoni wanamjua.
Ndio.
Wadada wengi wa mjini hasa wa Kinondoni wanamjua kwa shughuli zake mbalimbali za kimaisha ambazo zinamkutanisha moja kwa moja na wale watu wake.
Da. Bwana. Watu wa mjini.
Kwanza ni muandaaji wa hizi shughuli za vibao kata.
Eh. Ah ah. Ah. Vibao kata si ndio ile shughuli ambayo ndio nishaijua.
Usijifanye unaijua, atatuambia mwenyewe anajua vizuri.
Nishaijua atatuambia.
Wanaendaga wanawake tu.
Mimi huyu ananifurahisha tabasamu lake tu.
Sasa kama ulishaenda kwenye kibao kata utatueleza ulifuata nini.
Dina, huyu mimi ananifurahisha tabasamu lake tu.
Umeanza.
Amna, yani sijui akitabasamu mimi naona moyo unafaa pa.
Basi huyu huyu anafanya kufunda wari.
Aha. Eh eh.
Vile vile anauza madera, anauza viatu, anauza mapochi na anatengeneza lotion mwenyewe, zile lotion zile.
Kungwi za kung'aa. Na mimi tena kama ninavyojiona tena atakavyoning'arisha tena.
Swebe anahitaji sadolini.
Eh, yani mimi tena ananibwagia tena la kuoga tena.
IVONI, karibu sana.
Asante, hali yako?
Hali yangu njema.
Niambie.
Huu ni uhondo.
Ndio.
Hiyo mic ni hiyo kweli? Niyo?
Eh.
Au nimekuwekea wewe?
Ah, hiyo ya mimi.
Haya, hapo twende.
Eh.
Niambie Dadina.
Hapo tuko sawa. Kinondoni kwema?
Kwema, alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tujambo wote.
Eti wazima.
Wazima kabisa.
Uhondo umekufikia pande hizo.
Umenifikia.
Ukasema aka ngoja na mie niende huko.
Aka, nami nimeupokea, nami nikasema aka, ngoja niende
Ehe, ukajihondomole.
Ukajishaue.
nikajishaue. Nije
Aje kuhondomola uhondo.
Ivoni.
Pale Kinondoni we maarufu sana eh?
Maarufu na umaarufu wangu umekuja kwa sababu ya biashara zangu. Watoto wa mjini tunasema Biashara kwa mtoto wa kike.
Ndio.
Usimtegemee mwanaume, fanya biashara zako.
Watoto wa mjini hao.
Watu wa mjini hao wenyewe hao.
Watoto wa mjini. Pesa kwanza, alafu utampata unayemtaka.
Hao wamezaliwa wamekutana na magorofa bwana.
Kwa hiyo wewe mtoto wa mjini wewe.
Mimi mtoto wa mjini.
Ndio.
Boni hii ama ulikuja?
Mie toka Tanga.
Umetoka Tanga.
Ah, waja leo waondoka leo to.
Dar es Salaam una miaka mingapi sasa?
Amba.
Miaka 10 sasa.
Miaka 10.
Uko miaka 10, lakini inawezekana wale waliozaliwa hapa hapa hawakufikii.
Ah, wanasubiri kwa staili hiyo. Kwanza hiyo si Tanga, Tanga line hiyo.
Watasubiri sana tena. Hii Tanga line.
Tanga sehemu gani?
Tanga kwa Minchi.
Kwa Minchi.
Ah.
Napasikia sikia pale.
Karibu.
Karibu na kwa kina Zimbwe pale. Ndio, mimi najua.
Wapajua.
Anapajua mimi kwa kina na kina Tito Zimbwe.
Naomba ukae hivi. Wewe nitakutafutia kiboko.
Ah, yaani ulivyosema kiboko kafikiri kibao kata. Sasa mbona anakosea?
Umeipata?
Walikuwa ni Offside Trick wakiwa wamemshirikisha Baby J, kitu kidudu mtu huyo. Vitu vidogo vidogo vinamtoa roho. Vijimambo hata sio vya vile, roho inaenda vio.
Du. Kazi anayo. Superstar na kula Kempinski. Superstar na kula Kempinski. Ale kwa mama yako hajui kupika.
Hapa si walikuwa wakijibishana na yule bwana AT.
Nani yule? Ndo akajibishana eh?
Walikuwa wana ugomvi.
Ah. Sasa ndo akasema superstar na kula Kempinski.
Si, wana wimbo wao wa kwanza, acha huyu kidudu mtu sijui. Si ndio? Kuna wimbo wao waliongea sijui unajifu sijui star sijui sisi mastar ni nini, yule ndo akasema superstar anakula wapi sijui.
Lakini mama yako hajui kupika.
Unanifikirisha mno, mimi nishasahau vitu vingine.
Mama yako hajui kupika. Ana maneno ya ajabu.
Saa 6:30 hivi sasa, na huu ni UHONDO. Mimi naitwa Dina Marios, hapa tupo na Swebe Santana, rais wa wanaume. Tupo na mgeni wetu IVON MHANDO kutoka Kinondoni Mango pale. Ndio maeneo ambayo anapoa, ndio maeneo ambayo anaishi na ndio maeneo ambayo anampa ujiko mjini pale. Shughuli zake nyingi anazifanyia pale pale na ndio anapoishi, basi raha mustarehe.
Na maeneo yale wajanja wajanja wengi kidogo. Wajanja wajanja wengi.
Kinondoni ndio kwenyewe.
Kinondoni?
Kinondoni wajanja.
Sana, sana, sana.
Yaani mtu anayeishi Kinondoni.
Sana.
Wanawake kwa wanaume.
Na ndio maana yani unaona kama wanawake na wanaume wanaishi kama kimikataba hivi.
Yaani
Hawanaga mapenzi ya kweli watu wa Kinondoni, watu wa ndio hiyo hiyo Kinondoni kwa ujumla. Hawana.
eti dada.
Huo ndio ukweli.
Umemsikia anavyosema huyu bwana. Mimi siishi Kinondoni.
Wote wanajifanya wako juu.
Mimi nimewahi kuishi Kinondoni kwa muda kama mwaka, miaka miwili nikahama.
Aha. Kwenye upande wa mahaba unawaonaje watu wa Kinondoni?
Sijui.
Hujui eh? Ah, kiboko unaweza ukanunuliwa gari lakini kadi la gari analo mwenyewe. Huku ndo kwetu bwana. Watu wengi yani wapo tu.
Eti hivyo ni kweli?
Inategemea, labda amekutana nayo hayo mambo.
Ha.
Siwezi kukukania.
Ah, hivyo ni sema.
Labda amekutana nayo.
Eh?
Naanzaje kukukania labda?
Ah, yani usema na mimi nimenunuliwa gari, sasa mimi nanunuliwa na nani na gari yani kwa mfano.
Kwani Kinondoni?
Yaani kama vile unanikosea.
Nisikilize basi Swebe, ile si Kinondoni kuna vitonga.
Vitonga?
Wanaume wanaopenda vitonga.
Ah, wanaume nao wapo mseleleko.
Hapo mserereko, wapewa gari, mwisho wa siku upewi kadi.
Na wanaume wapo wafanywa hivyo pia. Ah, basi too much.
Chezea Kinondoni wewe.
Basi twende kwenye jamvi. Jamvi tunakutana na Sasha Sikitu Siwajibu. Sasha Sikitu Mama Kenge. Na hapo wanazungumzia wale watu ambao wanapenda sifa za kijinga. Leo tupo na mtoto wa Kinondoni hapa, tutapiga mastori ya Kinondoni. Wewe Swebe unakaa Magomeni, mambo ya Kinondoni huwezi kuyajua.
Mimi maskani yangu Kinondoni.
Wapi? Sehemu gani?
Na maskani nyingi sana.
Kinondoni sehemu gani? Maskani za Kinondoni zina majina.
Eh?
Taja maskani yako na wenyewe.
Yaani piga ua garagaza waanzilishi wa Omwaloni pale. Mimi Omwaloni ipo na
Hivi Mwamwaloni bado ipo?
Bado ipo.
pale mikwangu.
Mara ya mwisho kwenda Mwamwaloni lini?
Kwenye pati ya Mheshimiwa Magufuli.
Lini? Lini?
Tulifanya pati sisi pale.
Magufuli aliwaambia mfanye pati.
Tulifanya.
Oh, wakati amekataza.
Ah, sisi ndo tumefanya. Sio yeye, yeye hakuwepo, yeye hazipendi hizi ana allergy kidogo.
Nani huyo?
Iyanya.
Siyanya. Umetoka kusikiliza Kukere kutoka kwake Iyanya, imetufikisha saa 6 na dakika 53. Tunazo dakika 7 hivi za kukukutanisha na mwanamke wetu wa shoka. Mwanamke wa shoka huyu yeye pia ni maarufu, star wa mtaani, anavuma sana mtaani kwao Kinondoni Mango pale kwa shughuli mbalimbali anazofanya ikiwemo ni kuandaa vibao kata, kufunda wanawari, anauza madera, anauza viatu, anauza mapochi, na kama unataka lotion ya kung'ara ile ung'ae ng'ae ung'ae ng'ae kidogo, hizi ndio shughuli zake. Swebe tutakupeleka pale.
Eh?
Akazidi
Ah, yaani rangi yangu itakuwa hii au nabadilika rangi?
Wakupatie na wewe ung'are.
Ah, yaani rangi inabadilika au unakuwa hii?
Unang'ara.
Mimi na rangi ya kuzaliwa mwenyewe naipenda rangi yangu.
Wewe ni wanaitwa Black Beauty. Naturally. Alafu nione ninapojitoa kwenye kundi.
Black Beauty sasa ndio inakuwaje?
Umeona na mimi najitoa eti. Haya bwana.
Ah, wewe si unapaka?
Mimi napaka ya mambo, umeona?
Unapaka. Nakuona unang'aa.
Unang'ara. Hatari.
Unang'aa sana.
Pale Kigogo tuna dada anaitwa Mama Saumo, Mama Habiba Kigogo Magengeni pale. Bana nimeona message nyingi zinakuja kuulizia anayeuza kanga pande za Kigogo.
Ah, Kigogo Magengeni.
Yuko Saumo Mama Habiba anatuuzia kanga pande ile. Lakini vile vile kama tunaweza kupokea mtu mwingine Kigogo. Unajua Kigogo ni kubwa, mtu mmoja hawezi kutosheleza pale. Tunaweza tukaongeza wawili hivi pale Kigogo kwa namba 0799583132, 0799583132. Hebu tutumie maombi yako kama uko pande ya Kigogo hapo, huku ukijiandaa na karatasi yako uliotoa kopi ya kitambulisho chako, barua ya serikali ya mtaa, na ukiwa na mdhamini ukija moja kwa moja inakuwa ni rahisi sana kuliko tukurudishe ukamtafute mdhamini ambaye anakudhamini wewe kuchukua kanga, maana hautupi pesa yoyote. Tunakupa kanga, unaenda unauza, unachukua asilimia yako 30 katika kila doti moja ya kanga, alafu ile nyingine unaturudishia ili sisi tuendelee kutengeneza hizi kanga. Huu ni mradi wa kudumu wa muda mrefu sana wa kanga, na kama unavyojua tuna segment ya kanga hapa katika Uhondo. Naitwa Dina Marios 93.7 EFM, nipo na Swebe Santana, tupo na mwanamke wa shoka.
Mwanamke kujiamini, mwanamke ujasiri, mwanamke kupambana, mwanamke kujishaua, mwanamke mwanamke furaha, mwanamke wa shoka.
Ya, hapa tuko kwenye mwanamke wa shoka na tupo na IVON MHANDO, dada kutoka Kinondoni Mango. Swebe, ongea naye, mbona leo ujibebishi?
Yvonne Bana,
Au kakukazia, ila Yvonne anakaza.
Kichwa chako kimevurugika, lakini anyway Yvonne naye akiniangalia tabasamu anazidi kunishusha. Najisikia tu unyonge unyonge. Anyway, Yvonne, tunazungumza na mwanamke wa shoka.
Ndio.
Na kawaida ya mwanamke wa shoka ni mwanamke ambaye anafanya mambo mengi sana katika jamii. Ni mhangaikaji, mpiganaji, lakini ni mwanamke ambaye anaifanya siku yake ikiisha inakuwa ni yeye, pasipo kuangalia nguvu ya mtu mwingine, ni yeye.
Ni kweli.
Wewe ni mwanamke wa shoka.
Mimi mwanamke wa shoka.
Tuambie ushoka wako unakujaje?
Ni kwanza ni mwanamke mtafutaji. Si tegemezi na si mwanamke bora mwanamke. Hapana. Mimi ni mwanamke wa shoka.
Ni mwanamke wa shoka kwa kweli. Una mume wewe?
Swebe, nikikwambia mimi nimeolewa mara 4. Unaweza ukaamini?
Umeolewa mara 4?
Mara 4.
Ah, hivyo ni. Ya kwangu itakuwa ya 5. Anyway, au bado ipo. Bado ipo. Bado ipo nyingine. Ya 4 bado inaendelea. Anyway, tuiache hiyo.
Ya 4 ndio uliopo. Au
Nimeacha zote.
Zote umeacha?
Zote umetoka.
Ah, kama najiona tena.
Wewe wa 5.
Kama najiona. Jamani, kama najiona. Mwanamke wa shoka tunazungumza naye. Umesema wewe ni mwanamke wa shoka ambaye unafanya shughuli zako nyingi tu ambazo changamoto unazokutana nazo katika shughuli zako za kila siku ukiwa kama mwanamke wa shoka.
Changamoto ziko nyingi.
Changamoto ya kwanza?
Yaani kwanza sisi wanawake kama wanawake hatupendani. Kitu cha kwanza.
Good. Hawapendani, hilo nimetia tiki na hilo linajulikana.
Yaani ukikuta wanawake wanasemwa vibaya unafurahia.
Hilo la kwanza, wanawake hawapendani, na hilo limezungumzwa na mwanamke pia.
Wanawake hawapendani.
La pili, changamoto ambayo
Hilo mi pia sibishi.
Na hilo wewe ubishe.
Wala sikatai.
Asanteni sana kwa kunisaidia hili. Kitu gani ambacho kinasababisha wanawake wasipendane na katika shughuli zako wanaingiaje kiasi kwamba mpaka unaona kwamba wao ni maadui?
Beni, katika maisha au katika utafutaji unakumbana na mitihani mingi sana.
Kwa hiyo kuna kupata, kuna kukosa.
Yeah.
Lakini anaweza ukawa unafanya mambo yako, lakini atoka mtu huko alikotoka aje kutilia fitina pahala.
Anakutilia fitina kwenye biashara zako au wewe kwa alikuja?
Kwenye biashara zako, kwenye mambo yako, kwa maboyfriend zako.
Jamani.
Maisha yako kwa ujumla.
Ehe, waelewa. Kwa hiyo ukiangalia mimi sina rafiki, namshukuru Mungu.
Huna rafiki wewe?
Sina rafiki. Sisi tutakutana pahala, tutakaa kama tunafanya mambo yetu basi.
Kabisa kabisa.
Lakini si nikueleze siri, yani nikuambie siri zangu.
Turudi kwa mwanamke wa shoka.
Mambo yako.
Siwezi.
Mwanamke wa shoka, wewe hasa shule ambayo inakuweka mjini ni ipi?
Mimi kwanza ni somo.
Somo.
Yeah.
Tuambie, somo unakuwaje somo?
Mimi ni somo, naandaa vibao kata mjini. Nafanya biashara zangu, natoka hapa, napeleka mikoani, narudi.
Okay. Basi najua tutazungumza mengi wewe ukiwa kama mwanamke wa shoka, lakini mi bado nina mengi sana kuhusiana na wanawake wenye fitna, lakini kuhusiana na shughuli zako tuko hapa na Dadina, tutaweka mambo sawa. Dadina.
Mmemaliza mwanamke wa shoka?
Hatujamaliza, lakini sasa kutokana na mazingira yalivyo, hali halisi, unaona bwana.
Mazingira ya nini?
Hujanisoma?
Okay, haya tutaendelea kwa sababu tupo naye mpaka saa 9 ya alasiri. Mengi yataendelea, tutajua mengi kuhusiana na vitu ambavyo anafanya na nini na nini na nini, lakini huo ndio mwanamke wa shoka ambapo inakuwa imehitimishia hapo.
Kujiamini mwanamke.
Karibu katika Kanga 93.7 EFM ndiyo ipo hewani hivi sasa. Uhondo unakupeleka 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios hapa nikiwa na Swebe Santana, rais wa wanaume. Tuko na mgeni wetu almaarufu Ivon Mhando kutoka
Ndugu yake na Francis Mhando.
sijui muulize, kutoka Kinondoni Mango pale, maarufu sana pale, wanamjua kwa shughuli zake za kufunda wari, kuandaa vibao kata, kutengeneza yale mafuta yale yanayokufanya uwe mweupe.
Franci?
Pia anafanya hizo shughuli, anauza mapochi, anauza nguo, anauza viatu. Yaani ana shughuli ambazo zinamfanya awe karibu na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo anajikuta amekuwa maarufu. Mwaka wa 10 yuko Dar es Salaam akiwa ametokea Tanga. Tanga wapi pale?
Kwa minchi.
Kwa Minchi.
Tanga kwa Menchi. Tupo naye hapa tukiwa tupo katika Kanga.
AKA
Na Sofia, kabla sijakukaribisha, naona watu wa Kawe mnaulizia nani wakala wenu pale Kawe.
Mrs. Swebe.
Mpaka sasa hivi hatujapata wakala kutoka Kawe ambaye ametuma maombi. Kwa hiyo kama upo Kawe na ungependa kuuza kanga zetu za Uhondo, tunakukaribisha sana.
Watu
Tuandikie kupitia 0799 58 31 32, 0799 58 31 32. Na pia Temeke, Mbagala Mbagala kule bado hatujapata.
Haya sasa Kiburugwa huko za KM mwanamke
Vigezo na masharti, uwe mwanamke. Mwanamke mdada, sio wanaume. Kiumeni hatujawapa hii deal.
na pale maeneo za KM kina mama wako wengi wanajishughulisha. Haya, nafasi ndio hiyo tena.
Kina mama wa Zakim Mbagala kule karibuni sana. Temeke Temeke huko karibuni mno. Na hutakiwi kuwa na pesa yoyote, ni wewe tu uwe mwaminifu, uwe na kopi ya kitambulisho chako, barua ya serikali ya mtaa na mdhamini.
Yeah.
Sisi tunakupa mzigo, unauza, unakata asilimia yako 30 katika kila doti ya kanga, ile nyingine unatupa, ili tuendelee kutengeneza hizi kanga kwa sababu hii ni project ya mwaka mzima.
Basi. Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibuni sana bibi.
Lakini pia kwa watu wa Kawe unaweza ukafika pia ofisini kwetu. Unajua Kawe na ofisini kwetu sio mbali. Unaweza ukasogea hapa katika ofisi za EFM nasi tutakupatia pia kanga.
Ni karibu sana. Hata Mikocheni sijaona.
Wanaweza wakasogea sogea. Mikocheni Bini alinitumia message juzi.
Yupo.
Na bado hatujamfikisha kwa maana hajafika kuchukua kanga. Tutamfikisha. Bibi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, hali?
Salama, tutakuja kuzungumza hapa.
Sija.
Katika eneo hili basi ndio unaifahamu kanga. Katika eneo hili basi unafahamu matumizi ya kanga na unafahamu majina mbalimbali ya kanga na maana zake. Kwetu sisi tunahondomola tu majina ya kanga.
Kweli.
Bibi, tumeshasalimiana, namuona Swebe anajibebisha hapo. Jana alikuwa mbali, alikuwa kama weka mbali na watoto. Leo kaona mtoto mweupe Sasa nitakutafuta katika vile vitu vyetu vya kung'arisha.
Usijali.
Maana nataka kidogo ning'ae mtoto wa kike baada kama
Unataka kung'ara?
Uwe ng'ari ng'ari.
miezi baada ya miezi 3 ijayo nishtue kidogo.
Huo unamuita Mrs. Swebe, usimuite bibie.
Ana Mrs. Swebe wewe.
Bibie maana yake nini? Mtu umemwona kaka na mwenzie unataka kunani?
Ah. Shosti mwenzangu wa Tanga eh? Vibibi ndo wazimu wangu. Kinipikia vile siku moja.
Usijali.
Ah, nahisi nitaumwa.
Uje tu nyumbani, uje tutakuandalia.
Niambie shosti, una doti ngapi za kanga?
Na doti nyingi.
Hazina hata hesabu.
Hazina hata hesabu kwa sababu kanga ni asili yangu.
Ila nilijua. Kwa kweli.
Na mimi nilijua hilo, ndio maana nikakurushushia tu mikanga.
Na ulivyoolewa ulituzwa kanga.
Ne, nilitunzwa kanga.
Na kule si kuna masanduku kama Zanzibar eh?
Aya, kuna masanduku
Wanaleta waume. Kwa hiyo una doti nyingi sana za kanga.
nyingi sana.
Mimi nataka nijue kwako kanga unaitumiaje, maana una singawari, una vibao kata. Yote nataka nijue kanga unaitumiaje.
Kanga kwanza kwa mwanamke wa Kitanzania, wa Mbantu. Waelewa? Kanga ni vazi la mwanamke. Mimi usiku natumia kanga nikienda kukoga, nikilala na bebi,
Ndio. Da, jamani.
Kilala na bebi wako.
nikiwa jikoni natumia kanga.
Anatonesha. Ndio, najua mimi si vitu vinavyonaga mimi
Ehe.
Safarini lazima nitabeba kanga kwa sababu mimi mtoto wa kike.
Ndio.
Na vile mnavyokaa na wari mnawaambia matumizi gani ya kanga?
Kanga ina matumizi mingi. Mengi tena mengi sana.
Tuge hata kidogo tupate faida. Halo.
Ataka faida.
Ah, mwenzangu muhimu.
Ehe. Mimi naonaga pale tu nani, lakini sasa ndo
Hebu tuache Swebe.
Nini wapi?
waambie nao.
Tuache Swebe.
Basi.
Chakula soro wewe ukapewa kanga.
Eh?
Twende bibie.
Niko Tanga mimi hapa.
Hatuache watu wa pwani na upwani wetu.
Kwa mfano kanga kama kanga, mumeo akiwa ndani waweza mfunga, msinga, kavaa kanga.
Ah! Usiendelee huko ndani, mimi tunamalizana mimi jamani.
Haya bwana Shosti, hebu niambie katika kanga zako zote unazo jina gani zuri ambalo wewe au majina gani ambayo unayapenda zaidi kwako?
Nani kama mama?
Ile ulinunua mwenyewe?
Hapana, nililetewa.
Aha.
Ah,
Okay, na nani?
na mkwe wangu.
Mkweo. Kwa kweli mzaa chema.
Bi mkubwa tena alipeleka tena bi mkubwa tena.
Mkwe kwa wapi? Ameolewa nne. Hiyo wapi huyo aliokuwa?
Mie tena.
Wa kwanza.
Wewe unataka kuvuruga
Wa pili.
Wa pili.
maneno? Jamani mimi tena
Okay.
Basi itakuwa wewe na mkwe zili
nimeshatupwa.
Ziliiva eh.
Zaiva mpaka sasa, mashallah, anipenda mwanamke wa watu. Na mimi nampenda.
Maskini.
Tena niliolewa kwenu nye.
Maskini. Wapi? Zanzibar sehemu gani uliolewa pale?
Zanzibar. Acha.
Makunduchi, Paje, Kizimkazi, Nungwi,
Mwanakwerekwe.
Hauna
Kiwe
Nakwereke.
chingwea, hauna chingwea.
mwana
Maana Zanzibar ina maeneo mengi.
Kupitia 0712461182 unatuhondomolea jina la kanga. Nani kama mama? Huyu mama ni wa Kitanga, sio ambayo tukasindikizwa na baikoko. Timba, tupe baikoko jamani, naombeni. Naombeni kanga nifunge.
Maikoko taarabu hii eh?
Hadija Kopa hii inaitwa Lady with Confidence, lakini huku mwisho alipiga baikoko moja kali sana. Naombeni kanga jamani, nianze kazi. Twende sasa. Usiniangushe Ivon.
Usijali.
Usiniangushe, twende sasa.
Hebu twende kidogo hapo. Twende.
Twende, twende, twende.
Twende, twende, twende nione.
Wayaweza.
Mimi naweza, mimi sio mvivu.
Haya, tuwekeni tuone mambo.
Shangaa, inuka bwana hivyo.
Madawa.
Mbona unanifanyia hivyo? Inuka bwana.
Koko mama koko, koko mama koko eh.
Baikoko.
Asema
Inuka.
Kwani wewe sasa hivi hujaoa?
urongo eh.
Ah, maswala mengine tutaongea mimi na wewe huko. Inuka bwana, usifanye hivyo hivyo.
Utanasa.
Eh?
Utanasa.
Mimi nimezoea kunasa.
Anapenda kunasa huyo.
Mimi mbona nishazoea? Inuka bwana, inuka hivyo. Mbona unafanya hivyo? Inuka bwana, inuka bwana. Inuka, buzi lako ndio mie tena.
Aya, twende.
Mimi ndio buzi lako tena.
Wayaweza.
Buzi lako ndio mie. Sasa tutafanyaje?
Aya, twende.
Mama.
Aye mama. Kanipa mama. Kanipa mama eh. Kanipa mama eh. Takuweza wapi mama? Umeanza zamani weza. Takuweza wapi mapepe? Ngojeni
Saa 7 na dakika 52, si tunaendelea kuhondomola uhondo. Ni raha, ni burudani, yani ni uhondo mtupu mpaka 9 ya alasiri hapa 93.7 EFM. Na huu ni ule msimu mkali wa tatu wa Coke Studio. Katika episode ya 10 ya msimu huu wa tatu wa Coke Studio, jikusanye wewe na marafiki zako, jamaa, na mkutane kupata marafiki wapya pia kama huna marafiki. Na wale wote ambao wanapenda Coke Studio, mburudike na kuenjoy episode ya 10 kali iliyopangwa na ikapangika. Hii utaitazama pale Samaki Samaki Diamond Plaza, Samaki Samaki Mlimani City, Jumamosi hii saa 12 jioni. Pia unaweza kuibuka Cruising saa 2 usiku na 777 saa 1:30 usiku. Ni msimu wa tatu wa Coke Studio, episode ya 10, sio ya kukosa. Swebe Santana, rais wa wanaume.
Yeah.
Naona umejidondosha leo.
Niko na baby IVON. Hatuna shaka sisi ni wanafamilia, familia moja ni mwili mmoja. Yetu yanatuendea, watu wanaweza akasema sana lakini si hatujali.
Haya, tunaingia kwenye mbeleko. IVON ni mama wa mtoto mmoja, mtoto wa miaka 6.
Kwa jina naitwa Sara Joseph Shayo.
Unajua kuimba? Habari za shule?
Nzuri.
Sipendi maziwa?
Sipendi maziwa. Uji sipendi, rangi sipendi.
Unapenda nini?
Napenda kunyonya tu.
Ya, tupo kwenye mbeleko na mgeni wetu ambaye ni IVON MHANDO. Yeye ni dada tu wa mjini, mtoto wa mjini huyo, anapatikana Mango Garden kule, maarufu kwa mambo mengi sana ambayo yanamfanya awe maarufu kwa maeneo hayo, ikiwemo kuandaa kibao kata, baikoko, kuuza vitu mbalimbali, nguo, mapochi, anatengeneza lotion zile za kufanya uwe mweupe, ung'are ng'are mwenyewe. Anajikuta anadili na watu wengi kiasi kwamba amejikuta amekuwa maarufu. Yeye aliolewa ndoa 4. Si ndio?
Ndio.
Na zote umeachika.
Nimeacha.
Umeacha? Hujaachwa?
Mimi Tanga tena hii.
Hamna hata ndoa moja ulioachwa?
Hata moja sijapewa talaka.
Zote umeondoka?
Nimeondoka.
Yaani umeondoka wewe mwenyewe?
Nimeondoka mwenyewe.
Haya. Katika ndoa hizo
Na mimi ndo naingia hapo, na mimi ndo bingwa wa kuachika. Sasa hivi pata picha. Na bingwa la kuachika limeenda kukaa hapo hapo.
Ukapoachwa.
Yaani najua kabisa wakati wote na wagwa. Wakati wote.
Mimi nitakuja kuyajua mengi zaidi kwa sababu haiwezekani ndoa 4 zote uondoke. Kuna nini? Mbona unanitisha mimi ambaye sijaolewa? Ngoja tuongee mambo ya watoto kwanza. Na mtoto mmoja. Mwanao anaitwa nani?
Aitwa Regina.
Regina. Wa kike huyo?
Wa kike.
Ulimpata katika ndoa ipi katika hizo?
Nilimpata nikiwa shule.
Bado mwanafunzi?
Nikiwa bado mwanafunzi.
Okay, shule ya msingi, sekondari, chuo.
Sekondari.
Form ngapi hiyo?
Form 2.
Do, mapema. Ilikuwaje?
Ujana tena. Kurukaruka kwingi, basi nikateleza.
Na kama ilivyo kuruka kuruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Mambo yakaiva.
Form 2 ukapata mimba. Bado unasoma. Na kipindi hapo ni miaka ya nyuma sasa, miaka 6 iliyopita, si ndio?
Miaka 6 iliyopita.
Ilikuwaje? Familia, jamii inayokuzunguka ukiwa bado ni mwanafunzi kubeba mimba, yani unaonekana umekosea kweli.
Ilikuwa mtihani. Kwanza nilifukuzwa nyumbani, nikaondoka. Nikaenda nikakaa Mombasa kwa mamangu mkubwa.
Mombasa?
Baadaye.
Hongera.
Hey, wewe hongera mwanzo ukafukuzwa nyumbani.
Mombasa kaenda kwa Mombasa.
Mombasa kuna nini?
Mombasa kule nani?
Nini?
Mombasa.
Cha kuongerekea Mombasa kitu gani?
Ukonga Mombasa.
Eti ni Ukonga Mombasa?
Mombasa hii ya nino?
Wapajua.
Hii mpaka uvuke na vitambulisho nini?
Mombasa ya Kenya hiyo. Ikawaje?
Basi baadaye wazazi wakakaa, basi nikarudi nyumbani.
Yani ukasamehewa.
Nikasamehewa nikarudi nyumbani.
Na ulirudi nyumbani na mtoto ama bado mjamzito?
Bado mjamzito, nilikuwa almost miezi 8. Kwa nilikuwa nishachoka sana. Kwa hiyo nikapokelewa nyumbani, babu yangu ndo akawa ananilea.
Baba na mama?
Mamangu mimi alifariki nikiwa mdogo sana.
Oh. Na baba?
Baba yupo.
Okay. Kwa wakati unapata mimba, ulivorudi ulirudi kwa babu, sio kwa baba.
Nilirudi kwa babu, kwa babu yangu.
Ulirudi kwa babu ukajifungua. Uliweza kuendelea na masomo?
Sikuweza.
Ukaishia hapo?
Nikaishia hapo, lakini baadaye nikaja nikatafuta kozi nikafanya.
Ukasoma kozi. Ugumu ukoje? Maana ukiwa form 2 inawezekana ulikuwa na miaka 17 hivi.
Kitu kama hicho.
Ehe. Malezi ya wewe ni mdogo, miaka 17 hujapevuka kuweza kulea mtoto. Uliweza kumudu vipi kulea?
Unajua bwana, ukishaitwa mama, hata kama ulikuwa huwezi kumbeba mtoto utambeba. Hata kama ulikuwa huwezi kufua nepi utafua. Kwa sababu tayari ushakuwa mama. Yaani kuna kile kitu kinakuja ni natural. Yaani kinakuja automatically kuwa lazima nikifanye kitu hichi, hata kama huwezi utajitahidi utakifanya. Kwa hiyo mimi haikuniwia vigumu kwa sababu bibi yangu alikuwepo, kwa hiyo alikuwa ni mlezi, kwa hiyo alinielekeza jinsi ya kufanya ule mtoto, kumkogesha, kufanya hivi. Kwa hiyo haikuniwia vigumu kwa sababu ni wa kwangu.
Kwa hiyo ukajikuta umemaster.
Ah, nimemaster.
Ukawa mama.
Nikawa mama.
Mama Regina. Regina ni mtoto wa namna gani?
Ni mpole. Kiukweli mwanangu ni mpole, namshukuru Mungu. Ni mpole, mweusi kama swebe.
Okay.
Ukachukua rangi ya baba.
Ehe.
Ni mpole, ni binti ambaye ni msikivu. Mara nyingi anapenda kukaa peke yake, yani ndo nature yake jinsi ilivyo.
Shule ana perform.
Anasoma, ana perform vizuri na akiwa wa tatu tuseme, analia. Anaweza kakaa asile.
Anataka kuwa wa kwanza.
Atakuwa wa kwanza wa pili basi.
Na yuko la ngapi sasa?
Sasa hivi yuko darasa la pili. Mwaka anaingia la tatu.
Hongera, umekuza mwaya. Babake yupo.
Yupo.
Yule mlocheza naye michezo ya watoto.
Yupo.
Cheza utoto.
Michezo ya utotoni yupo.
Yupo babake.
Anamlea.
Ndo amlea.
Ndio anamlea. Lakini wewe upo naye wewe mtoto.
Niko naye mimi lakini yeye, kwa hiyo mahitaji yote nini nini ni babake.
Babake. Na wakati ule unapata ujauzito babake alikuwa mwanafunzi mwenzio au ndio alikuwa ashakuwa mkubwa mwenyewe?
Alikuwa mchepuko wa nje. Yeye alikuwa mkubwa yani.
Anatembea na mwanafunzi.
Alikuwa mwenyewe akija paki gari tena ndo ile shuleni mwaenda ukiona gari mwenyewe unakuwa superstar wa
Ukiona gari tena I see.
Ukiwa na bwana mwenye gari.
skuli. Fulani bwana, mwanaume wake ana gari.
Mwenyewe unaona ujiko.
Naona ujiko, kumbe mwenzangu alikuwa anaingia shimoni.
Hatari.
Asio shimoni upata faida Regina.
Lakini hongera umepata mtoto.
Namshukuru Mungu.
Regina.
Haya, bado tupo na Ivon na baadaye tutarejea katika ile time ya funguka funguka, pale ndio tutafunguka kumjua vizuri zaidi na hayo mengi ambayo yanampa umaarufu kwa Kinondoni Mango. Lakini tunayo mengi ya kukueleza ambayo yanatarajia kufanyika weekend hii kutoka hapa EFM 93.7.
Yeah. Yes, lakini kubwa zaidi sisi katika kufunga mwaka 2015 tutakuwepo pale, tunakipiga mechi ya mpira kati yetu sisi EFM pamoja na Boko Veterani. Vigezo vyote vimezingatiwa, wakiwa wana uwanja bora, uwanja safi kabisa, na sisi tukasema hawa ndio wenzetu wa kufunga nao mwaka katika michezo, upande wa michezo, upande wa football ni Boko Veterani katika viwanja vyao hapo, lakini kumbuka pia na kanga za UHONDO zitakuwa zinapatikana pale pale. Ni siku ya Jumamosi kesho kuanzia saa 10 jioni tunafanya yetu hapo, na tuzo ile tuzo bora ya redio bora ya mwaka 2015 utakuja kuiona hapo katika viwanja vya Boko Veterani. Tutakuwa hapo tunafanya yetu.
Okay, kwa wewe ambaye upo Yombo pale unataka kupata kanga yako ya UHONDO, mpigie simu Blandina Mvungi, yupo pale Yombo Abiola kupitia namba 0714 211 801. Utapata kanga kutoka kwake. Kama uko Ukonga, Mama Daudi yuko pale Ukonga Banana kwa namba 0758 198870, mpigie ili uweze kujipatia kanga yako. Wakazi wa Kigamboni maeneo ya Cheka pale yupo Juliana, Mama Stumai huyu kwa namba 076 0716 23 16 17. Vile vile yupo Doto Sanagu wa Kigamboni Tungi Mnadani kupitia 0655 37 97 77. Upo Tegeta Msufini pale yupo Mama Monica anapatikana Tegeta Msufini kwa namba 0714 68 99 94. Victoria Chaki yupo Bunju A Mnarani Pub kwa namba 076 0716 96 20 08. Majina mengine nitaendelea kukutajia hapo baadaye, lakini naomba kwa wewe ambaye unataka kuuza kanga hizi na unapatikana Kawe, hatuna wakala Kawe, Mikocheni pia,
Yeah.
Temeke hasa Mbagala kule.
Mbagala ianzie pale Mbagala Kuu, Kiburugwa, Zakiem, rangi tatu. Njoni, njoni.
Magomeni pia.
Magomeni hamna?
Ya, kwa hiyo namba yetu ni 0799 58 31 32. Tuandikie na uwe na kitambulisho ambacho umetoa kopi yake, kopi sasa, barua ya serikali ya mtaa na mdhamini mmoja. Lakini hui na pesa yoyote, huhitaji mtaji wowote, ni hivyo tu na uaminifu wako. Ukija hapa tunakupa mzigo wa kanga, unaingia mtaani, tayari watu mbalimbali washachukua kanga, washakuja trip wengine ya tatu sasa.
Sasa hivi watu wako vizuri.
Wako vizuri sana. Da!
Na zinakwenda bwana.
Zinatoka. Wengine wametoka mikoani umefuata.
Mungu awazidishie.
Umeona ehe. Kwa sababu mtu anatoka mkoani ameona nafasi nzuri ya kupata pesa, 30% ni kama shilingi 3,500 hivi.
Hujatoa mtaji wowote.
Kwa kila doti ya kanga. Kwa hiyo mtu ambaye yuko mkoani kaona kwamba pale kuna pesa kaja. Wewe uko hapa hapa Dar es Salaam unashangaa shangaa bado.
Ile nafasi lazima niitumie.
Shauri yako.
Mapenzi hayana mwenyewe.
Haya, DJ Timba, twenzetu. Okay, ni saa 8:25 na ni muda mzuri kabisa wafunguka hivi sasa, na hii ni 93.7 EFM. Katika bahati nasibu ambazo zimewahi kuchezwa na Global Publisher, hii ni kiboko. Kwa kununua gazeti la shilingi 500 tu unaweza kujishindia nyumba ya mamilioni. We nunua Uwazi, Ijumaa, Champion, Risasi, Amani au Ijumaa Weekenda, utakuta maelezo yote ya namna ya kushiriki. Mbali ya nyumba, kuna zawadi nyingine zitatolewa kila mwezi za pikipiki, smartphones, TV, ving'amuzi na vyombo vya nyumbani kibao. Global Publishers, nyumba ya magazeti pendwa nchini. Yaani sasa Ivon, toka umekuja, nafikiri huu ndio muda wetu sasa wa kuzungumza vyema.
Wa kujidai.
Maana hatujakujua bado vizuri, huu ndio muda wako wewe wa kujidai. Sisi tunajua tu ni IVON MHANDO, upo Kinondoni Mango pale Garden, maarufu kwa hizi baikoko, vibao kata, kuandaa mashughuli shughuli ya hivi, unatengeneza lotion zile za kung'arisha ng'arisha wadada mjini, unauza na kukopesha Madera, pochi, viatu na kadhalika. Sasa huu ndio muda ambao tungependa sasa tufunguke na wewe kwa kujua zaidi kivipi vipi hivi vitu vikufanye maarufu sana. Alafu kuna kitu mimi nataka kujua zaidi. Unajua sijawahi kukutana na mtu ambaye amefunga ndoa 4 na zote kaacha. Kwa hiyo nataka niyajue zaidi.
Ya.
Furunguka. Uchafu matakataka, lakini kazi yako kukamata watu kwa ibia 10,000 zao. Ujanya furunguka. Sisi tunanyanyasika. Tulishaisema mara kibao tu hapa. Sisi tumechoka, tumechoka. Furungukeni jamaa.
Vigodoro yani tunataka viwepo kama kawaida. Sema tu ajirekebishe, yani kuvua vua nguo ovyo.
Okay, Ivon, mimi ningependa kujua kwanza, wewe ni mzaliwa wa Tanga pale.
Ndio.
Ulikujaje kujaje Dar es Salaam? Maana kuna mtu ana namna yake alivyokuja Dar es Salaam. Mpaka sasa umeishi Dar es Salaam miaka 10, umekuwa maarufu Dar es Salaam, unafanya shughuli zako Dar es Salaam, unaendesha maisha yako Dar es Salaam.
Mimi mara ya kwanza kabisa nakuja Dar es Salaam nilifikia kwa anti yangu. Alikuwa kama Mwananyamala. Nimekaa naye kama miezi 3. Nikapata mume.
Wewe huyo? Ehe.
Basi baada ya kupata mume, yule mume tukaoana. Hapo tayari nilikuwa na mtoto wangu. Nimekaa na yule mume tuseme kama miezi 6. Tukashindwana.
Ndoa ya kwanza hiyo.
Ndoa ya kwanza. Kushindwana, akawa hataki kutoa talaka. Kaenda mpaka BAKWATA nikafuatilia, lakini nikaona wananitibua, nikaachana nao, nikaondoka, nikarudi Tanga.
Nini kiliofanya mshindwane? Tabia au ilikuwa umeolewa mapema?
Nafikiri tabia hatukuendana. Wajua bwana, katika mume wako tuseme, mimi nasema kitu kimoja, mume atoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama si umeandikiwa yule, hata mfanyaje mtaachana tu. Mimi na imani hiyo.
Okay.
Basi nikaondoka nikarudi Tanga kwetu.
Kwenu.
Kurudi Tanga nikatoka nikaenda Arusha. Mimi mzee wangu yuko kule. Nikaenda Arusha nikakaa kama Kama miezi mitatu minne nikarudi Dar. Kurudi Dar nikapata mume wa pili.
Hapo ni baada ya miezi mingapi?
Miezi yani kama baada ya miezi minne mitano mbele.
Ukapata mume mpya.
Mume mpya. Nafikiri yule mume mpya hatukuchunguzana, yani tulikurupuka.
Miezi 4 kwa kweli michache sana.
Tulikurupuka. Kwa hiyo kukurupuka tukaoana.
Sasa unaolewaje hujapewa talaka?
Tulioana. Nisikilize.
Okay.
Kwa dini ya Kiislamu sitaki kuingia sana kwenye Uislamu, Swebe anajua. Ukishakuwa miezi mitatu mwanaume hakuhudumii, hakufanyi chochote, hakuna huduma yoyote, wala huishi naye, yule si mume wako tena.
Wala huishi naye. No.
Basi mimi nikarudi huku nikapata mume wa pili nikaolewa. Yule mume wa pili tulikurupuka kwa sababu sikushirikisha wazazi wangu, tulichukuana mimi na yeye tukatafuta shehe. Basi mahaba mahabani tukaoana.
Mahaba mahaba yenyewe yamekolea.
Na mahaba ya kinoga yanakuwaga yaangaliaje?
Unaona basi. Kwa hiyo basi baada ya kuolewa yule mwanaume sikukaa naye. Yaani tuseme nilikaa naye sijui wiki tatu.
Wiki 3.
Wiki tatu. Yani haikuwa imepangwa. Yule mwanaume nikaachana naye wiki 3, sikumaliza hata mwezi.
Wiki 3. Du.
Nikaachana naye.
Uliweka rekodi wiki 3.
Basi mbona Dina kuna watu wanaolewa, mtu aolewa leo kesho achwa.
Anaolewa saa 5, saa 7 kaachika.
Unaona?
Na huyo mlishindwa na tabia pia.
Yule yani kuna mambo yaliingiliana kuhusu wazazi nini, kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaona bora nikae pembeni.
Ukajitoa.
Nikajitoa. Basi yule mwanaume alitoa talaka moja. Basi lakini nyingine baada ya kufuatilia hakuwa tayari kuzitoa. Basi mimi nikaona ya nini nitakukomesha mie tena. Basi nikakaa, maisha yanaenda yanaenda, watatu sasa.
Baada ya muda gani wa ndoa ya pili?
Hiyo ndoa ya pili sikukaa muda mrefu, mwezi tuseme, sio miezi miwili.
Ukapata watatu.
Aye, nikapata watatu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, si nina spidi.
Ah, dada ulikuwa una spidi.
Kila mtu ana nyota, mimi nyota yangu nafikiri ndoa.
Hata mimi mwenyewe najiona hivyo.
Umeona?
Naona kabisa kuna ndoa.
Una bahati ya kukutana na watu wa kuoa.
Ehe, wa kunioa, waoaji, lakini waoaji wenyewe mwisho wa siku wanakuwa nao hawana maana.
Waoaji.
Basi nikakaa nikapata mume wa tatu.
Dada we.
Yule mume wa tatu alikuwa Mzaramo bwana. Wazaramo wanagubu mkiama.
Aha. Na Mzaramo kakutana na mtu wa Tanga bwana. Shughuli ilikuwa ndefu humo ndani.
Ehe.
Tanga, Tanga.
Patamu.
Mzaramo na Mtanga nini?
Na mtu Tanga.
Mi Mbondei.
Mbonde.
Umeona kazi hiyo?
Basi mi bo.
Te. Amba.
Bwana sema niache.
Twende, twende.
Basi yule mwanaume wa tatu alikuwa ni mwanaume ni mkorofi kwa kweli.
Aha.
Alikuwa anasema alikuwa ananipa, yani natoka naenda wapi nafanya shughuli zangu, ananipa uhuru.
Anakupa uhuru.
Lakini kumbe yule mwanaume ambaye anakupa uhuru mwisho wa siku ni muuni. Huwezi amini nilimfumania. Aje atoka huko aje mpaka kwenye geti getini. Yuko na mwanamke.
Da, huyo kweli huyo mwanamume hao ndo wanaume.
Kwa alikuwa anakupa uhuru wako afanye na yeye ya kwake.
Na yeye afanya yake. Kwa hiyo fanya yako na mimi nitafanya yangu. Mwisho wa siku nikaona haya ni maradhi. Mimi huwa sisubiri kuambiwa ondoka. Ndio desturi yangu kwa
Unaondoka.
Unajitoa mwenye.
sababu mimi ni mtafutaji. Kwa hiyo si yani yule mwanaume, yule mwanamke sisemi kwa wanawake wengine, ila kwa upande wangu mimi. Mimi mwanaume hawezi kuninyanyasa. Cha kwanza. Cha pili, mimi ni mtafutaji na si tegemezi. Yani useme labda nitamtegemea yeye,
Kwamba tukiachana nitakufa njaa.
kwani nimezaliwa naye, nimekatwa naye kitovu huyo.
Aha.
Mimi bwana 50 zako na mimi nachukua 50 zangu.
Ndio.
Ukachukua 50 zako.
Na mimi nikachukua 50 zangu tukaachana.
Ndoa ya tatu hiyo.
Ndoa ya tatu. Unaelewa?
Nakusikia dada.
Ndoa ya nne nikaja nikaolewa mke wa pili.
Hiyo ni baada ya muda gani baada ya ndoa ya tatu?
Nilikaa kama miezi 6, nilikaa kidogo.
Hapo ulikaa kwa kweli miezi 6.
Nilikaa miezi 6 nikaja nikaolewa. Kuolewa niliolewa na mtu mzima. Nikaolewa na mtu mzima.
Ndoa ya pili, mke mdogo wewe.
Nikawa mke mdogo. Lakini sasa kilichotokea, kumbe yule mwanaume,
Aha.
Okay.
umeelewa? Kumbe yule mwanaume niko naye najijua mimi ni mke wa pili. Kumbe tayari alishawahi kuoa mara 9.
He.
Mara 9 kabla yako.
Akaacha.
Mara 9 kabla ya wewe sasa.
Ehe, kabla ya mimi. Basi lakini ni mume wangu, nilikuwa nampenda na mpaka sasa hivi tuwapendana, mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini
Japo hatuko pamoja. Hakutoa talaka, hajatoa talaka, lakini hatuishi pamoja.
Kila mtu aishi sehemu yake na mimi niko sehemu yangu, lakini twapendana wenyewe.
Ah, wewe unampenda tena sana roho yako.
Ah? Ah, roho yangu wewe Swebe.
Si ndio wewe watano Swebe unafuatia?
Ah, wake sasa ananitisha hapa, nasikia wewe twapendana.
Ngoja kwanza, hii ndoa ya nne bado mnapendana.
Mhm.
Yaani wewe kusikia tu kwamba alioa ndoa tisa ndio ilikufanya nini kilitokea?
Ah, haikunifanya, kilitokea kitu kimoja, alienda akaoa mke mwingine watatu bila mimi kujua. Ai, na huyo mke ambaye alimuoa nilikuwa twafahamiana, ni ile watoto wa mjini twajuana, ule fulani ule fulani.
Ah.
Kwa mwisho wa siku tukawa tukienda tukikutana kwenye mataarabu, twatambiana, twafanya hivi.
Mm. Wewe hujui kwa nini mnatambiana?
Na jana naambiwa yule pale mke mwenzio,
Mwenzio.
Ndio maana anakutambia.
mie na taharuki.
Sasa mbona bi mkubwa alikuvumilia wewe? Wewe mbona umeshindwa kumvumilia mwenzio?
Mtihani, unajua mimi bado damu changa.
Ah, najua.
Ah, uje uniongezee mwingine inahusu.
Inaonekana, inaonekana.
Wewe ulivyoolewa kwa yule bwana, bi mkubwa alipata taarifa zako.
Bwana mimi najua.
Alipata taarifa zangu, yeye aliambiwa na akanikubali.
Aliambiwa. Ah, kwa hiyo sasa kuolewa kwako wewe unashangaa mtu anakupa vishindo hujui kama mke mwenzio.
Ehe, anipa vishindo na ni mtu wa mjini, twafahamiana, twakutana kwenye mabendi wapi wapi.
Mm. Ehe.
Nashangaa mwisho wa siku mtu anifanyia vishindo. Mie huyu mtu katumwa au kaagizwa?
Huyu vipi na tashtiti hizi? Ehe.
Mie hapa kuna neno lazima nilichambue.
Ukachambua.
Basi nikachambua, kuja kuchambua kutaharuki. Ambiwa mke mwenzio.
Kaolewa na yeye ndoa kabisa.
Kaolewa na yeye ndoa. Si unajua ndoa zetu sisi hizi. Mimi naitwa Ivon lakini mimi Muislamu. Mimi naitwa Lela.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ndoa zetu si hazina tabu.
Eh.
Waachika saa 7 saa 10 wapata mume wafunga ndoa. Swebe uongo.
Ni kweli, ni kweli,
Ah.
Ehe, kwa hiyo
ni kweli, kweli kabisa.
Kwa hiyo yule mwanaume mimi nikaamua kuondoka.
ukasusa.
Nikasusa. Kweli nilisusa. Baada ya kususa nikarudi zangu nyumbani. Nimekaa Tanga, mwisho wa siku nikarudi, lakini bado tuwasiliana nikiwa na tabu, nikiwa na tatizo, na mpaka alipiga simu kwa bibi yangu. Akamweleza, bwana mimi fulani nampenda. Ni mitihani.
Mm.
Mm.
Lakini nikiwa na shida yoyote anisaidie, lakini mimi tayari nafanya mambo yangu.
Lakini pia unampenda bado. Akikurejesha tena akupigia magoti, mke wangu nisamehe.
Bwana sasa mbona wamzibia Swebe? Mimi nampenda Swebe.
Eh.
Mimi mwenyewe hapa tayari nishakaangika siku nyingi.
Huyo bibi aliolewa watatu yupo bado kwenye picha.
Aliachwa.
Eh.
Aliachwa.
Vishindo hivyo alivyokuwa anakufanyia.
Vishindo.
Eh.
Mwanamke ana vishindo sana. Mimi mwenyewe kanikuta hodari.
Eh.
Mimi sijui kuachwa, mimi naacha siku zote.
Kwa wote wanne umewaacha wewe, umeondoka tu.
Oh, nimeondoka. Yani mimi sipendi kuikalifisha nafsi yangu.
Kwa nini uvumilie? Kwa nini uvumilie? Na wanasema mwanamke lazima uvumilie ndoa.
Dina, kuna mambo mengine ya kuvumilia, mambo mengine sio lazima tuyaseme hadharani.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mambo kwenye ndoa afundishwa, vumilia, stahamili, fanya hivi, fanya hivi, lakini kuna mengine
Huwezi kuvumilia.
Hayavumiliki.
hayavumiliki na huwezi kwenda kumfuata mtu ukamhadisia.
Mm.
Haki ya Mungu.
Lakini ile inakuwa ni wewe na nafsi yako. Na kwa nini wote wanauliza, mbona huyu aolewa afanya hivi, mimi na nyota kuolewa.
Mm.
Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wewe unafundisha, unafunda.
Yeah.
Katika kufunda unajua inakuwa ngumu sana mtu kukubali umfunde na yeye anajua kwamba una ndoa nne, wewe mwenyewe zako zimekushinda. Wewe utaniambia nini? Haikupi shida hiyo?
Dina, mi si wa kwanza kuachwa au kuacha.
Mm.
Waliachwa mabibi zetu, waliachwa mababu zetu. Kwa hiyo mimi sioni hatari, ila wewe utakubali mimi mafunzo yangu mimi. Unaambiwa hata ukienda msikitini usifate imamu matendo yake, fata anavyosema.
Mm. Mm.
Utakuta kuna imamu labda au mchungaji afanya mambo ya kilana, yani laana laana ya dunia.
Mm.
Lakini akija pale afundisha nini, lakini usifate matendo yake.
Mm.
Kwa mimi naambia mtu kabisa, bwana mimi nimekubuhu katika swala hili la ndoa.
Ya nne hii sasa natafuta ya tano na Swebe.
Yani hii natafuta ya tano na Swebe.
Eh, na mimi
Eh.
Na kesho kutwa inshallah
ndo tayari tena nishakolea.
Eh.
Eh.
najua lazima atatuma posa tena.
Ehe.
Na tayari.
Basi kwa hiyo namwambia mtu ukweli, kwenye ndoa kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo sisi wanawake tumetofautiana. Stahamili kwa mume wako, kuwa na uvumilivu.
Mm.
Lakini mimi kama mimi, yani nature yangu inategemea.
Kwenye kustahimili inategemea. Sio kila jambo.
Sio kila jambo. Kuna mambo mengine shogangu tutastahamiliana. Lakini kuna maswahaba mengine inaweza kukufika ikawa mtihani.
Eh.
Ngoja nikuulize, wewe una experience ya ndoa nne. Hawa ni wanaume wanne tofauti.
Wanne tofauti.
Mhm. Katika vitu ambavyo umekutana navyo, mfano linapokuja swala la kustahamili, ni vitu gani ambavyo unaona havistahamiliki katika vitu ulivyoviona?
Mimi kitu kimoja Dina, labda niseme, mimi katika mapenzi nina wivu.
Mm.
Mashallah, na mapenzi ni wivu, asikwambie mtu.
Ndiyo.
Kwa hiyo utakuta labda mimi ninachotaka kukifanya
Mm.
Au sitaki yule mwanaume akifanye, yeye akanipinga. Sawa, yeye yuko juu yangu, lakini kuna maswala ambayo unaweza kusema unakaa ngoja niyajenge na mume wangu. Lakini yeye anakuwa si mtu wa hivyo, hakupi support, hakupi nini. Kwa hiyo naona mwisho wa siku yani bora nijiweke pembeni, wewe endelea na mambo yako na mimi nitaendelea na mambo yangu, kwa sababu hatukuzaliwa pamoja
Kwa hiyo mwanaume anapokuwa hakupi support kwenye vitu vyako.
kwenye vitu vyangu. Na kuna mambo mengine ya ndani si lazima uyaseme.
Ya chumbani chumbani huko.
Hilo hapo sawa. Hilo la hapo hapo kwenye mabano hapo ndo nafikiri ndo kwenye kuzito hapo.
Ya chumbani chumbani pale. Hapo
Kwenye mabano hapo.
utakutana nayo shauri zako.
Stahamilikiki.
Na mimi mwenyewe mbona ndo hivyo hivyo kama wewe. Yaani mimi nimezoea kuachika. Lakini sasa niko fiti. Niko fiti, ujipange. Ujipange sana.
Ukiwa kama mi sioni kama wewe ni mtu mzima. Kuna saa nilikuwa naongea na mtu huyo dada ameachika ndoa nne, mbona bado anaonekana mbichi mbichi bado. Lakini ni
Nimeanza maisha mapema. Nimeanza kufight mapema.
una miaka mingapi sasa hivi kama utajali?
Mpaka sasa hivi na miaka 26.
Kweli? Ila unaendana na huo umri. Sura yako bado ya kitoto kitoto, bado unaonekana bado bado, ila uliwahi mambo ya kikubwa.
Niliwahi mapema tena.
Sana.
Uliwahi kwa kweli mambo ya kikubwa na mjini umekuwa maarufu. Sasa katika vitu ambavyo vinakupa maarufu hapa mjini kuna hizi ngoma za baikoko baikoko hizi. Vibao kata vibao kata umekuwa ukiviandaa sana.
Baokata.
Ndio.
Nafikiri labda kwa sababu ya wewe ni mtoto wa Tanga, mkawa mnavitoa Tanga mnavileta huko. Yaani mlikuwa mnafanyaje fanyaje haswa?
Yaani kwanza nataka kusema kitu kimoja, tuvipende vya kwetu. Yaani tuvipende kwa vya kwetu vipi? Mimi napenda ngoma za asili. Sana sana ngoma za pwani.
Na unapenda kuzicheza.
Napenda kuzicheza mashallah.
Na anajua, anajua.
Na najua yani raha ya kitu ukikipenda na
Nimekuona.
Mwepesi, huyu mtu mwepesi.
ukijue.
Mwepesi bwana, hivyo ni mwepesi.
Nimeona.
Umemwona? Mwepesi.
Umebaki unashangaa tu mzee wewe.
Mimi nimeshangaa, naona na moyo unazidi kwenda spidi namna huyu mtu vipi?
Unasikia? Kwa hiyo wale watu tunafanya kuwachukua ni kama unawakodisha. Kwa hiyo unaenda unapiga pahala katika moja ya utafutaji, watafuta maisha mjini. Kwa hiyo unapata chochote kitu 500, 600, alhamdulillah washukuru.
Watu wanalipa viingilio kuangalia.
Kwa mfano tarehe 10 na tarehe 20 tuna show miaka 15 ya Kibao Kata. Tunaifanyia Joe's Lounge wakisindikizwa na Baikoko kutoka Tanga. Pale basi Swebe ataja kujionea.
Sasa mimi si ndo niko naye Bennett sasa nijue nini tena?
Kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu.
Maybe huyo tena.
Baby tena.
Sasa mimi niko sasa nifanyaje?
Mimi nimeshapewa tiketi yangu ila Swebe huna haja ya tiketi.
Mimi na tiketi na nini tena na mimi niko pembeni.
Sasa tiketi ya kati ndo baba mtu jamani.
Ndo nasema.
Na mimi baba mwenye shughuli.
Baba mwenye shughuli. Kwa hiyo tarehe 15 tunaadhimisha miaka 15 ya Kibao Kata wakisindikizwa na Baikoko, Joe's Lounge, Msasani.
Kama nawaona tena watoto wa mjini.
Msasani mwisho.
Kiingilio 10,000 hiyo.
Kwa kiingilio cha shilingi 10,000.
Mimi nataka tukirudi nijue tofauti ya Baikoko na
Na Kibao
Kibao.
kibao kata ehe.
Kata.
Okay. Haya, ngoja tumalize malize na bibie hapa. Huyu akiwa anavuma mtaani Magome, eti Magomeni.
Kinondoni Mango Garden pale.
Kinondoni Mango Garden pale. Anaitwa Ivon. Ivon, hebu tuambie kibao kata na
Baikoko.
Baikoko tofauti yake ni nini?
Nafikiri uchezaji na upigaji.
Upigaji wa Baikoko ukoje?
Upigaji wa Baikoko wanapiga ni ngoma, vinanda na uchezaji wao tofauti.
Na zumari lile linapulizwa lile.
Zumari. Alafu Kibao Kata wanapiga dufu zile.
Ehe.
Wanapiga dufu. Inaitwa nini ile?
Keyboard.
No, so keyboard zile za ninino. Kama marimba.
Manyanga, marimba, ndo yale yale.
Au manyanga hayo.
Ndo marimba hayo hayo. Marimba yale ya hivi yale. Yale ya kibao yale.
Na uchezaji wa Baikoko?
Manyanga ndo yale ya changarawe.
Baikoko kwa watu wa Tanga sisi Baikoko ilikuwa ni ngoma ya ndani, ngoma ya mware. Kwa hiyo kwa sasa hivi imekuwa inachezwa nje, maukumbini, maharusini, ikapelekwa nje.
Imetolewa ndani kapelekwa nje.
Watu wana
Watu bwana.
Wali wenyewe si washaisha. Sasa unafikiri hiyo ngoma itaendelea kukaa ndani watapigiwa nani? Kuna mwali sasa hivi. Watu wamepiga hesabu ndefu. Hakuna mwali wala nani, toeni ngoma nje basi.
Kwa hiyo ile ngoma ilikuwa ni ya ndani, sasa hivi imekuwa ni ngoma Ya nje.
Ya nje. Na baikoko. Ah, hiyo ni baikoko.
Ndio hiyo baikoko.
Hiyo ni baikoko, kibokata.
Kibao kata, kibao kata.
Kibokata kwa mfano labda una shughuli yako wapiga labda ukumbini hivi, yaani mkiwa wasichana mwajiachia. Kwa hiyo ni ngoma.
Mnacheza lana lana zile.
Ah, wala haichezi lana. Lana unaitaka wewe mwenyewe. Wewe ukiwa wa lana utafanya lana. Lakini
Maana kuna wengine ndo wanapanda hadi juu ya meza hao.
mwingine mpaka hapanda mezani. Wewe ukiwa unataka kufanya lana utafanya lana kwa lana zako.
Mwenyewe.
Lakini ni ngoma ya kistaarabu, ila kuna baadhi ya watu wanaifanya hii ngoma inaonekana ni ya lana.
Wanacheza vibaya vibaya.
Wanacheza vibaya vibaya. Kwa hiyo unakuta mtu wanaiharibia sifa.
Viuchi uchi.
Kwa hiyo kama ni lana ukiamua kuzifanya lana.
Lakini inakuwa ni ile ya kuchezesha kiuno zaidi.
Hapa tunaenda na nyonga peke yake.
Nyonga tu.
Nyonga peke yake.
Nyonga peke yake na kanga.
Ndio mkuta mtu anaijua hiyo nyonga sasa. Kuna wengine yani wanakuwa kama weka matofali kiunoni. Mtu nyonga haieleweki, sijui nini haieleweki, basi ili mradi tu na yeye yumo tu katika hiyo ngoma, lakini hana lolote.
Nyonga nzito.
Mtu mzito bwana, utafikiri kapigwa sindano ya ganzi bwana kiunoni.
Na
Nini maana yake?
nini na nini kibao kata sio ya hapa.
Kibao kata ni ya Tanga. Ila kwa sasa hivi maskani yao yako Dar.
Okay. Lakini hizi ni za pwani pwani, ni pwani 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 zaidi.
Hayo yote mambo ya pwani.
Hebu niambie kuhusiana na hii biashara ya nini? Hii kutengeneza lotion.
Tengeneza lotion.
Maana naona ni biashara iko kasi sana kwa wadada wa mama wengi.
Ina kiki mjini. Sasa hivi kila mtu mjini anataka awe mzungu. Sasa hivi mweusi wewe tu Dina na
Sasa hivi
Bwana.
swebe pale.
weusi wa kutafuta, tunatafutwa sasa hivi, tumekuwa dili.
Utakuwa adimu.
Tumekuwa dili.
Hebu niambie.
Kwa hiyo mjini kila mtu anataka awe mweupe.
Ang'are.
Kila mtu ang'are, kila mtu awe mzungu. Akimwona mwenzie kapita mashallah mzuri, shoga paka nini? Mwingine hakwambia anachokipaka. Anaenda kuambia napaka inakuwa siri yake.
Kwa siri yake.
Anaenda kuambia kupaka kitu kingine, mwisho wa siku wajikuta unaharibika, utamaniki ngozi sijui imefanya nini, waanza tena. Kwa hiyo hii biashara mimi nimeianza muda. Sasa hivi nina kama natengeneza mwenyewe.
Unatengeneza mwenyewe?
Natengeneza mwenyewe, nazipeki mwenyewe. Kwa hiyo tena mimi nachukua kwa oda.
Na lotion yako wewe haimharibu mtu akawa hapa mweusi hapa mweupe huku kwa nini huku kwekundu, maana unakuwaga wekundu wengine wa
Haimharibu mtu. Wanakuwaga wekundu
Kuna wengine
pinki si wa
usoni.
wanababuka.
pinki.
Sasa ule utakuta ni ule wa bei rahisi. Unajua kuna mtu mwingine anatengeneza mkorogo, labda hachukulii gharama ya vile vitu ambavyo anajua huyu akipaka.
Atang'aa.
Si atang'aa, yani anachukua bora wewe mweupe.
Atachekesha.
Kwa hiyo utakuta anachukua cream zile za bei rahisi rahisi. Anakuchanganyia, anakupa, utajijua mwenyewe. Si mradi apata pesa yake bwana. Utamwambia nini? Kwa ukifika kule. Lakini mimi namshukuru vitu ambavyo mimi natengeneza katika mafuta na wateja wangu wote. Hakuna hata mmoja aliyewahi kuharibika. Wala aliyewahi kunipigia simu hivyo ni bwana hivi hivi na hivi, hapana.
So huku mweupe huku vishavu vya vyekundu vya pinki, Sio.
Hauko hivyo.
Na
Maana kuna wanawake wengine wanaungwa na jua mjini hapa. Wanatakiwa wapigwe msasa wawe white.
Sasa kwa mfano tuongee Dina, wewe unapaka mkorogo alafu waenda kukaa ni mama ntilie washinda jikoni.
Kweli. Ana mabaka mabaka ya jua. Jua lile.
Kiukweli.
Hebu tupe vitu vya kutokufanya kama unapaka mkorogo ili ngozi yako isiharibike.
Kweli.
Yani ngozi yangu sasa hiyo kiofisi zaidi.
Si, yani tudokezee tu. Kuna mtu anakusikiliza amepigwa na jua leo ana hatari, amekuwa
Jua linamuunguza saa hizi, hadi haeleweki rangi gani. Maana wanakuwaga wekundu.
Kwa mfano mtu unapaka mkorogo, labda umetoka umeenda Kariakoo, wewe sio wanawake wa mjini siku hizi watafutaji. Umeenda kule jua lazima utakuwa mwekundu, hiyo lazima tu. Kwa hiyo ukirudi mimi cha kufanya, chukua mtindi. Kwa wale wanaoungua usoni, utakuta mtu anakuwa mwekundu, wachukua maziwa mtindi haya ya baridi kabisa, wayapaka.
Usoni.
Unakaa nayo kama dakika 20 afu wanawa uso. Basi pale uso wako una relax, kwa hiyo hata ile ngozi yani ile inarudi kwenye sehemu yake.
Inarudi rudi. Na sharti la kwanza usiende juani. Kama unajua mambo yenyewe ndio haya, juani marufuku.
Sharti usiende juani.
Juani unaenda, ndio maana nakwambia kuna yani mafuta yanatofautiana. Kuna yule anautengeneza bei rahisi, kwa hiyo wewe uungue usiungue.
Kwa nini mtu asipake usiku wakati analala? Kwa nini apake mchana na anaenda kupigwa na jua?
Na ndo hairuhusiwi kupaka mchana. Sasa tatizo la dada zetu mjini, wanataka mtu anakwambia nataka nijilipue.
Na analipuka kweli.
Kwa hiyo pia,
Mtu anakwambia mimi nataka kujilipua, hivyo nitengenezee kitu cha kujilipua.
kwa hiyo kama unapaka mkorogo mchana sio, unatakiwa upake usiku.
Sio usiku tu.
Uwe
Yaani usiku ile saa ya kulala we paka mwili wote, yani sehemu zote unazozijua wewe.
Nitamshauri na Sofia. Apake mwili mzima.
Kwani wapi sio peupe?
Eh? Ah, apake mwili mzima. Sofia na kawaida kuungua humu, unajua. Sasa tutafuta apake mwili mzima.
Umemtafuta mahali ambapo hawezi kukujibu leo.
Mwili mzima.
Ngoja. Na unauzaje? Unauzaje?
Mafuta.
Mfano nataka lile likopo mimi leo nikang'ae.
Kuna kopo la 40,000, kuna kopo la 60,000, inategemea na ujazo.
Ah, hapo lazima kweli wa bei huo. Sasa unapaka 15,000. Chakula kwako.
Naitwa Agnes K Masogange, nakaa Kinondoni Vijana. Mimi swali langu kwa dada hapo studio, mimi najua mambo ya baikoko na vibao kata alipigwa marufuku. Sasa yeye mbona anaendelea kuandaa au haimletei tabu kwa upande wake?
Haya, Agnes K Masogange anauliza kuhusiana na baikoko kwamba labda zilipigwa marufuku.
Baikoko, kibao kata labda zilipigwa marufuku sehemu za wazi. Yaani unajua hii sehemu ni ya wazi alafu serikali haitaki, hawaruhusu. Lakini ikiwa ni sehemu yako, nyumbani kwako, una shughuli, una nini, ukipiga hamna anayekubuguzi.
Na kibali si unachukua bwana.
Lakini kuna wale ilikuwa si walikuwa wanasema vigodoro.
Vinapigwa hadharani.
Hadharani utakuta watu wa mwagarazi. Kwa hiyo lazima ipigwe marufuku kwa sababu nyinyi mnafanya lana.
Kwa jina naitwa Dominic, niko mitaa ya Kinondoni hapa maeneo ya vijana. Swali langu kwa bibi hapo studio, ni changamoto gani anazipata katika show zake hizo za Baikoko na Kibao Kata? Sasa mimi sijajua hapo ni vipi mumeo anamchukuliaje au bado yupo single, hajaolewa yani.
Kajipatia swebe hapa, labda tupe changamoto.
Kifupi, changamoto ziko nyingi. Ila mimi si mchezaji, labda useme nakutana na changamoto. Mimi ni muandaaji, kwa hiyo kuna wachezaji.
Kwa kama muandaji upate changamoto.
Sipati changamoto yoyote.
Okay, swali la mwisho fasta fasta.
Naitwa Nancy au Mama Naa, nakaa hapa Kinondoni, mitaa ya Mango Garden uwanjani. Huyo binti namfahamu, ni mfanyabiashara hapa hapa mtaani kwetu. Hivi hizo lotion anazotengeneza na kuuza hapa mtaani anatumia nini na nini?
Siri ya biashara hiyo.
Mama na labda nikwambie kitu kimoja.
Nyaraka hiyo.
Hiyo ni biashara, kwa hiyo siwezi kukwambia.
Asante kwa kusikiliza Uhondo. Tulikuwa na Ivon kutoka Mango Garden. Naitwa Dina Marios.
Rais wa wanaume Tanzania nzima Swebe.
Kesho Jumatatu. Bye bye.